Yes bana, as we know kwamba siku ya jana Single Again Remix, ngoma ya kwake Harmonize pamoja na msanii Ruger kutoka pale kwa Popo nchini Nigeria iliweza kuachiwa rasmi siku ya jana Agosti 18, 2023. Sambamba na hilo, mambo mengi sana yameweza kufanyika, vitu vili happen pale jijini Dar es Salaam. Kitu kikubwa zaidi tulishuhudia exclusive interview ambayo aliifanya Konde Boy pamoja na Team Double XL kutoka Clouds FM. Mambo mengi sana yaliweza kuhappen pale, tumeshuhudia vitu vingi, Harmonize amefunguka mambo mengi sana. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kiliweza kuhappen ni ile yacht party, party fulani hivi ambalo liliweza kuhappen pia baharini. Wanyamwezi, marafiki wote wa Harmonize, wadada wazuri, washikaji wa hapa na pale, timu nzima ya Konde Gang waliweza kuwepo pale kwenye yacht, afu wakapari too fresh. Sasa tunajua kabisa this time Harmonize amekuwa busy sana kwenye mitandao ya kijamii, anajibrand yeye mwenyewe, anatumia sana Insta story yake kuweza kuexpose mambo mbalimbali ambayo yamejificha kutokana na mwenendo mzima wa game yake ya muziki, lakini pia tu vitu vingi ambavyo anataka kuwasanua zaidi mashabiki zake. Kikubwa zaidi ambacho kimeweza kumake headline ni kile ambacho amekiandika kupitia Insta story yake, ujumbe ambao unawahusu machawa wa muziki pia machawa ambao wanawaganda sana mastaa this time, Mwijaku, Babalevo, lakini pia H Baba. Tunatambua kabisa watu wote ambao nimewataja hapo walikuwa na ukaribu na Harmonize. Sasa Harmonize ameandika ujumbe kuwahusu wanetu hawa na ujumbe huo unasomeka kama ifuatavyo: Leo nina furaha ambayo inaweza nifanya nimuite Mwijaku, Babalevo na H Baba pamoja. Leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi binafsi, na nataka kujua nani alikuwa mshikaji wangu wa kweli kati yao. Atakayewahi kufika na akavaa amependeza na nyeupe zake vizuri, huyo ndio mumzingatie zaidi. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kunyanyua mikono pale, mjue kabisa alikuwa rafiki dam dam. Leo leo village, no medias, no recording for memory, kwa maana ya kwamba hakutakuwa na media yoyote, lakini pia hakutakuwa na mtu ambaye anaruhusiwa kurekodi ujio wa Mwijaku, Babalevo, lakini pia H Baba pale Konde Village. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho Harmonize amekiandika kwenye Insta story yake? Je, unadhani ni kwamba Harmonize ameona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwatumia hawa machawa, design ya kwamba ameamua kabisa kuja na hichi kitu ili kuweza kurudisha ule ukaribu ambao alikuwa nao na H Baba, maybe Mwijaku au labda Babalevo kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwamba tunaona sasa hivi mastaa tofauti tofauti pia wanawatumia machawa kama ndo wasemaji wao wa mienendo yao ya game ya muziki. Nini maoni yako? Drop your own comment hapo chini. This is VOTNT ya VOT Media. My name is Mausha Purasta. Kitaa cha Instagram ni MaushaPurasta_255. Dondoka pale pia tupige masoro mob yako pale. Nikwambie tu kwamba pia unaweza ukafika pale Mwanza Town, mtaa Kaluta, alafu utakutana na duka kubwa la bidhaa zote za kisasa. Si jingine ni duka la Mama Sabrina Fashion. Mtumie Mama Sabrina Fashion ili uweze kuishi kisasa, kwa sababu pale utapata makapet, maduvet, mablanketi, lakini pia utapata soksi, crocs, lighter za kuwashia majiko ya gesi. Vitu ni kibao sana, vitu vya Kinyamwezi unavipata kwa Mama Sabrina Fashion. E bana, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tunapatikana Instagram na Twitter @VOT_media, bila kusahau Facebook ni VOT Media TZ. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.